Ametoa wito kwa taasisi za fedha kuendelea kuimarisha usalama wa huduma hizo ili kuepuka changamoto za upotevu wa fedha katika benki. Wengi wao wamekuwa wakikumbana na matukio ya upotevu wa fedha katika taasisi hizo na kushindwa kupata suluhisho la changamoto hiyo. Tupate taarifa zaidi na Jackson Mwanuzi.
Wakati huduma za kibenki zikiendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali nchini, suala la ulinzi na usalama wa fedha katika akaunti za wananchi wanaotumia taasisi za fedha linaendelea kumulikwa kwa macho ya umakini zaidi. Baadhi ya watumiaji wa huduma hizo wanasema wamewahi kukumbana na upotevu wa fedha katika akaunti zao na kusababisha taharuki ya ulinzi na usalama wa fedha zao.
Kila siku ikawa inatolewa hiyo milioni 1, kila siku wanatoa, na nisingestuka siku hiyo, maana yake pia kesho yake wangefanyaje? Sasa nahamisha pesa zote kutoka kwenye akaunti hiyo. Nilimwandikia manager barua, nikamwambia hivi, tangu tarehe ngapi, tarehe 3 nilipata shida hii. Haya, nikaja nikaripoti, mkaniambia kwamba hakuna shida sasa hivi itakuwa salama, hakuna tatizo. Lakini bado nimekuja tarehe 12 kutaka niweke fedha fixed account, nikakuta tena kuna mapungufu.
Ilikuwa ni saa 12 na dakika 47. Nikaangalia salio langu, nikapata na risiti ya salio langu ambalo lilikuwa liko sahihi. Ingine dakika 49 inanionyesha kwamba salio lilitoka kama 200,000.
Laki naye ilikatwa. Sasa ukiuliza mawakala waliokuwa na nenda kutoa pesa, wakaniambia kuna kiasi fulani kinakatwa kila mwisho wa mwezi.
La shilingi milioni 3. Alikuwa ni mteja wangu sana sana, alikuwa anakujaga kutoa sana, lakini alidai kwamba kuna baadhi ya vijana walikuwa wamekuja kumsajilia line akiwa pale ofisini kwake.
Kutokana na hali hiyo, changamoto inabaki kuhusu jukumu la utunzaji wa namba ya siri ya mhusika wa akaunti pamoja na namna ya matumizi salama ya huduma za benki.
Mtu mwingine tofauti kama mimi siwezi nikaenda nikaiba pale, nitaiba vipi hela kwenye akaunti ya mtu? Kwa hiyo wao wahusika wakuu, wao ndio wanafahamika.
Mara nyingi sana watu wao wanaunganisha masuala ya benki kwenye simu. Kwa hiyo unakuta hizi simu kuna vitu watu wana download. Unapo download vile vitu vina gharama mle ndani yake.
Suala hili linanifikisha makao makuu ndogo ya Benki Kuu ya Tanzania Dar es Salaam ili kufahamu taratibu za kitaalamu katika ulinzi wa fedha kwenye akaunti za wananchi.
Moja ya majukumu makubwa ni kuangalia usalama wa sekta ya fedha nchini. Benki Kuu hutekeleza majukumu yake kwa kuwashirikisha watu wa huduma za kifedha. Tunapoangalia mifumo yao ya malipo inafanyaje kazi, ulinzi wake ukoje, mazingira wanaofanyia huduma yako salama kwa kiasi gani. Pale ambapo fedha zimepotea katika taasisi ya fedha, lakini wahusika wananchi wenye amana wahusiki, hilo linakuwa ni jukumu la taasisi ile ya fedha.
Tia usalama wa pesa zao kwa kutunza namba zao za siri, kutoa taarifa pale wanapokutana na changamoto, hali kadhalika kuzingatia na kuwa makini na simu zinazopigwa kwao zikiwahitaji watoe taarifa zao za kibenki. Nikiripoti kutoka ofisi za Benki Kuu makao makuu ndogo Dar es Salaam, Tanzania, na langu ni Jackson Mwanuzi, TBC.
Tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya wakazi